Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Katika siku ya leo tena ni siku nyingine ya Jumatano ya maombi. Ni Jumatano ambayo wengi tunaitumia kwa ajili ya kumwita Mungu kwa maombi binafsi ya kufunga, na wengine wanakusanyika sehemu tofauti tofauti ikiwemo na kanisani. Basi nami nimependa nitumie njia hii ili tuweze kushare pamoja baraka za Kristo kwa njia ya online. Basi ninaomba tuweze kuomba ili kukaribisha Roho wa Mungu katika kipindi cha leo tena. Bwana, nakushukuru sana katika siku ya leo, umetupa nafasi tuweze kulitia jina lako, na naomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na ulimwengu mzima, uwape hekima na busara viongozi wetu kuongoza ulimwengu huu na kutenda haki katika utukufu wa jina lako. Lakini pia ninaombea wahitaji mbalimbali wakiwemo na wagonjwa, uweze kuwaponya magonjwa yao na uweze kuwapa afya njema. Pia ninawaomba kwa ajili ya shughuli zao binafsi za biashara, za kilimo na za ajira, za kuajiriwa, pia uweze kuwabarikia na kuzibariki katika utukufu wa jina lako. Bariki familia zao, waume zao na wake zao na watoto wao, na uangazie nuru ya uso wako na uwaponye katika utukufu wa jina lako. Lakini zaidi Roho wako Mtakatifu akae ndani ya mioyo ya watoto wako na sote, na utuandae kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Somo la leo linasema ya kwamba mwaliko kwa watu wote. Sio kawaida katika dunia hii kupata mtu ambaye anaweza kukualika katika sherehe yake bure na usitoe chochote. Sio kawaida. Kama ni kawaida, basi wako watu wachache katika labda watu 100, basi yuko mmoja ama wako wawili. Na hii inatokea tu hata katika shughuli zetu za kawaida. Tunaona hata harusi zetu za kawaida tu. Mimi ni mmoja wa watu ambao huwa nachangia sana harusi za marafiki zangu, wananiomba niwachangie, na kuna kiwango kinawekwa, inawekwa shilingi 50,000 kwa mtu wa kawaida, na ukitoa chini ya hapo huwezi kupata kadi ya harusi. Kwa hiyo mpaka siku moja niliona rafiki yangu mmoja kama wawili hivi hawakukuwa wamepata chochote kuingia kwenye harusi ile, ilibidi kuhangaika kupata kadi ya rafiki mwingine ambaye hakuhudhuria ndipo aingie kwenye harusi ile. Lakini nikwambie, pamoja na hayo, yuko mmoja ambaye yeye anatualika, anatupatia mwaliko wa bure na ulishalipiwa kwa watu wote duniani. Na huyu sio mwingine, anaitwa Yesu Kristo, ambaye mimi namwamini na wewe pia unamwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita alitoa mwaliko kwa kila mwanadamu, kwa kila kiumbe, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza alitoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu wote. Kwa ajili ya wanadamu wote alishatoa, na kazi yako tu ni kuweza kumwamini. Ukimwamini unao uzima wa milele. Ukimwamini unalo tumaini la uzima wa milele. Ukimwamini unazo baraka tele katika maisha yako, pamoja na changamoto ambazo utakuwa unazipitia, lakini yeye anasema atakuwa pamoja na wewe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na aya 28 ningependa nisome, inasema hivi. Mathayo sura ya 11 na aya 28 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huu ni wito ambao Kristo anauita kwa watu wote. Mimi nauona kwangu ni kama mwaliko kwamba Kristo anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwaliko huu umetolewa kwa watu wote. Mwito huu umetolewa kwa watu wote, kwa mtu yoyote, uwe Marekani, uwe Afrika, uwe ni mzungu, uwe Mwafrika, uwe Mwasia, uwe Msouth America. Mwaliko huu umetolewa kwa kila mwanadamu, kwa Kwa sababu Kristo alikufa kwa kila mwanadamu. Alisulubiwa pale msalabani kwa mwanadamu, kila mwanadamu, mwanadamu wote. Na yeye mwenyewe anatoa wito, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo kazi yako ni hii, ni kuitikia mwito, kuitikia mwito huu ambao umetolewa kwa watu wote. Kuna rafiki mmoja, kuna kisa kimoja. Kuna mtu mmoja alifanyiwa surprise. Sio kawaida nasema, sio kawaida. Alifanyiwa surprise ya kualikwa na rais wa moja katika dunia hii, katika nchi ile ya Kenya. Yeye tu alimuona rais mahali fulani anapita katika mji fulani kule Kisumu, na baadaye rais akaitikia wito, maana alikuwa anamuita rais, rais, baadaye akaitikia wito. Rais akaisikia sauti yake, akamuita, akamwambia unahitaji gani? Akasema nina shida ya kazi, naomba unisaidie kupata kazi. Baadaye jioni yake rais aliporudi kule Nairobi jioni, akampigia simu, akamwambia uje Ikulu, na akaenda Ikulu. Na alipoenda Ikulu baadaye akatambulishwa kwa waziri wa kazi na vijana kule nchini Kenya. Baadaye yule kijana alipata kazi. Huu ulikuwa ni mwaliko maalum ambao rais aliutoa kwa huyu kijana. Lakini leo yuko zaidi ya rais ambaye anakuita, anakuambia njoo kwangu wewe unayesumbuka, unaelemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Iwe mizigo ya kazi, iwe mizigo ya biashara, iwe ni magonjwa, iwe ni ya familia, iwe ni changamoto zozote za kiuchumi katika dunia hii. Bwana anasema njoo kwangu. Iwe ni changamoto, iwe mzigo unaotokana na kutokuamini, kuwa na maswali juu ya imani ya kidini, Yesu atakupa majibu yote ambayo unajiuliza na atakuondoshea mashaka. Yesu anakuita na anasema atakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo muda na wasaa huu, amini maneno haya, pokea mwaliko huu, njoo kwake na mizigo yako yote, naye atakuweka huru. Kuna mtu mmoja alisema ya kwamba ikiwa Kristo alishalipa yote na alishabeba yote, kwa nini uendelee kuendelea kubeba mizigo ya dhambi? Uendelee kubeba mizigo ya dunia hii inayokusumbua? Kwa nini usimpe yeye? Akasema kwa kumpa yeye tu, basi unakuwa huru, unakuwa free kabisa indeed. Na huu ni mwaliko ambao Kristo anautoa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini usiende kwa Kristo akupatie pumziko la mwili, kwa maana ya kuondoshea magonjwa yote ya kimwili, akili, matatizo yote yanayotokana na kiakili, misongo na kila namna ambayo yanaharibu mwili, maisha ya kiroho, usomi, hauombi, hauna muda wa mambo ya kiroho, atakusaidia uweze kuwa na maisha mazuri ya kiroho. Afya ya kijamii, ikiwa mahusiano yako sio mazuri na jamii, Kristo atakusaidia ili mahusiano yako yaweze kuwa ni mazuri na jamii yako na jamii nyingine na marafiki na majirani. Kwa hivyo leo Yesu anatoa wito huu, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, nami nitawapumzisha. Hilo ndilo neno la Bwana katika siku ya leo. Kwa hivyo Bwana akuangazie nuru ya uso wake, Bwana akulinde, Bwana akuongoze, Bwana na akutakase, Bwana na asikupungukie, katika jina la Kristo Mwokozi na kutakia baraka zake. Amina.